Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anadai kuna njama ya kumuondoa afisini Jaji Mkuu Martha Koome na kuvuruga mahakama ya upeo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua alidai kuondolewa kwa walinzi wa Koome ni moja tu ya mbinu za kumtishia ili ajiuzulu.
Siku chache baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kudai walinzi wake wameondolewa, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amelizungumzia swala hilo. Gachagua aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA huko Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru, alidai kuna njama ya kumwondoa afisini jaji mkuu.
I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism.
Mpango huo Gachagua na washirika wake wanadai ni sehemu ya mpango mkuu wa kuwatimua majaji wa mahakama ya upeo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office.
Siku ya Jumamosi, Gachagua alimtembelea kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua nyumbani kwake huko Kirinyaga. Ziara ilionekana kuwa ya kisiasa na kuzua hisia mseto kutoka viongozi wa kisiasa. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali William Kabogo alitaja mkutano huo kuwa usiokuwa na maana na kuwahimiza watu wa Mlima Kenya kuunga mkono serikali.
We should be cognizant of the fact that the government should serve us and we must allow government to serve us. Huwezi toka kule umetoka huko ukuje ujue ulikuwa serikalini alafu uanze kusema oh, msikae alafu.
Kabogo alizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Murera, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, ambapo alipuuza minong'ono kuhusu uamuzi wake wa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
I am called to serve the people of Kenya. I'm not called to serve Kiambu. Ndio nasema hata wale wako Kiambu wawache wasiwasi. Mimi huko siko, niko kwa kuhudumia Wakenya katika wizara ya ICT and Digital Economy.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.